Sasa leo nikasema ngoja nikutafute MBOSSO bwana tu tuzungumze mawili matatu. Unaonaje ujisogeze pale Wasafi?
Swala ambalo ninalo kichwani kwangu ndio hilo. Nikisogeza pale nitakubaliwa. Funika kibakuli funua moyo wa furaha, sura za mafezuli nyeusifi zimewafura, wasome kwa Zaburi wa Galatia hawashindwi kudura, ili penzi tanuli wakivamia litawapulula, mami kuna nazi mimi kamuwetui.
Yeah, sawa sawa. Nadhani mashabiki sasa wameweza kukufahamu na kukupata vizuri kabisa.
Yeah.
PTV Tanzania.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.
E bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, ya tuko maeneo fulani hivi ndani ya jiji la Dar es Salaam. Yeah man, na hii ni PTV Tanzania. Siku zote tunasema kwamba PTV Tanzania ni wakati wetu, ulipo tupo, tutafika kila kona ya Tanzania. Sasa bwana, katika pita pita zetu PTV Tanzania tukasema leo ngoja tuzame maeneo, na lengo la kuja huku ni kuzungumza au kukutana na kijana fulani ambaye yeye ni copyright kabisa, MBOSSO, anafanana na MBOSSO mwanzo mwisho. E bwana, kwanza kabisa nisiwe muongeaji sana, nikupeleke moja kwa moja kwa kijana huyu ambaye yeye yani anafanana sana na MBOSSO. Kwanza atajitambulisha jina lake, anaitwa nani, tufahamu historia yake kwanza. Bwana, mambo vipi? Kwanza kuzungumza na PTV Tanzania, lakini pia na Watanzania kwa ujumla. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Musa Alfani Musa, ni mzaliwa Mbagala, pia nimekulia Mbagala.
Sawa sawa. PTV Tanzania tukasema leo ngoja tukutembelee maeneo haya kwa sababu watu wanasema bwana kuna MBOSSO yupo huku. Hii vipi mzee?
Mwenyewe nashangaa, unajua. Sijui, lakini kuna kipindi katika hatua za ukuaji baada ya kutokea kijana yule MBOSSO Khan kusikia kimziki kipindi kile na kundi lao lile la Moto Bendi, watu wakanifananisha na yule kijana kwamba mbona mfanana na MBOSSO. Ushaelewa?
Sawa sawa.
Lakini katika uchunguzi, maana kipindi hiko simjui jamaa yenyewe, nikawa nafuatilia sasa katika media, kumsikiza MBOSSO, kumwangalia. Ni kweli nafanana naye MBOSSO. Ushaelewa? Lakini pia sijui kwa nini nafanana naye MBOSSO, lakini kwamba ni copyright kidogo, lakini sijui nisemeje. Sijui. Na nimefuatilia katika masuala labda katika familia zetu, labda nina udugu naye. Sina udugu naye.
Sawa sawa.
Sina udugu naye kabisa. Lakini ni copy tu ambayo nimekopi kwa sura yake.
Sawa sawa. Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza kabisa ambapo mashabiki wa MBOSSO walisema bwana wewe ni moja ya watu ambao wanafanana na MBOSSO?
Bwana, bonge la furaha, kwa sababu nilifurahi maana yule ni mtu mkubwa. Ni mtu mkubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo watu wale walivyonifananisha na yule kijana pia nimeridhika moyoni, kwa sababu pia najua baadhi ya watu pia nina thamani kwao, japo si mimi. Yaani mimi sio yeye, lakini pia nina thamani kwa kuwa na sura yake.
Tumeona vijana wengi wanafanya kiki ili waweze kuchomoka, na wewe unafanana na MBOSSO, kwa nini hujafanya tukio lolote lile ili na wewe uweze kutusua bwana?
Bwana, sasa hapo kidogo nilikuwa sijafikiria labda nifanye vitu kama hivyo, nipate yani nitumie kiki sura yangu kufanana na jamaa ili na mimi nipate jina kama lake.
Twende.
Usielewa? Kwa kiki ile nimeshindwa kuifanya, ila ni mimi mwenyewe, mimi hapa ni producer wa muziki wa kizazi kipya. Ushaelewa? Pia anapiga muziki ya mitaani singeli, pia anapiga bongo flava. Kwa labda nitumie kwa kiki hiyo kwa huu producer wangu ili niweze mimi kuwa star.
Ukikaa labda ushawahi kukaa siku moja ukatafakari, bwana hebu nimtafute MBOSSO nizungumze naye kwamba bwana kuna watu mashabiki zako muda mwingi wananifananisha maeneo nayoishi, kila nikipita wananiita MBOSSO, labda hasa leo nikasema ngoja nikutafute MBOSSO bwana tu tuzungumze mawili matatu.
Yeah. Hilo wazo bado sikuipata na sikuwa nalo, kwa sababu sifikiri yani bado nitaanzia wapi. Labda nipate namba yake nimcheki, bana mimi mtu fulani na copy ya sura yako. Ushaelewa? Kwa hiyo nilikuwa nashindwa wapi nianzie. Wapi nianzie pa kumuingilia huyo jamaa ili hawezi kunielewa. Maana unajua mtu bana akishakuwa juu na mtu akishakuwa chini kuna distance kubwa sana pale ya mtu kumfikia. Hasa sasa kama kupata namba inakuwa ni vigumu sana. Kwa hiyo hilo wazo sikuwa nalo kwa wakati.
Sasa kwa hiyo wewe umesema ni producer wa muziki.
Yeah, mimi ni producer muziki.
Na haya mambo ya kutengeneza mziki labda umejifunzia wapi?
Mambo ya kutengeneza muziki haya nimejifunza mwaka jana. Maana na bla zangu, huyo ni alikuwa ni producer, so alikuwa ni producer anaitwa Edimo nini Mo Flavor, lakini studio yake ilikuwa Edimo ni wa Magomeni pale, Magomeni Mapipa. Ila sasa hivi ametoka kule, yupo nipo naye huku huku Kongowe, ambaye ndio na share naye studio moja. Sherehe ndo bado nakula kozi kupitia yeye, kwa kupiga piga nini vinanda nini. Nashukuru Mungu maana Mungu anirahisishia kwa sababu kazi hii pia ina mlolongo mrefu sana mtu kupenda muziki na kujifunza ili kupata muziki. Lakini nashukuru Mungu ameniletea huyu kijana, ni blaza, ni mkubwa, ananielekeza baadhi ya vitu pia najifunza ni bure bila kumlipa. Sherehe. Kwa hiyo nashukuru Mungu.
Sawa sawa. Ya, tumeona vijana wengi sana wanakimbilia sana kwenye mziki, lakini pia wengine wanakimbilia kwenye uproducer. Kwa nini wewe ulienda kufanya kazi ya uproducer na isiwe kazi nyingine?
Producer ni ndoto ambayo nilikuwa nayo tangia zamani. Kwa sababu mimi napenda muziki ila kuimba sasa ndio kwangu ngumu. Kuimba siwezi. Elewa. Ila nikaona kama nimeshindwa kwenye kuimba, ngoja nijaribu katika masuala ya producer. Nilipoingia katika producer nikajikuta naweza, japo sio sana. Ila naweza, ila naamini kwamba siku miaka inavyozidi kwenda na mimi kufanya mazoezi yangu ya producer nitakuwa juu.
Sawa sawa. Mbosso yupo chini ya lebo ya WCB Wasafi pale kwa Mondi pale Platinum.
Yeah.
Sasa na wewe unafanana na Mbosso, unaonaje ujisogeze pale Wasafi?
Nisogeze. Hakuna mtu ambaye hapendi hiyo nafasi. Hata mimi naipenda hiyo nafasi. Je, nafikiria nikisogeza pale nitakubaliwa? Ushaelewa? Ni kwamba hilo swala ambalo ninalo kichwani kwangu ndio hilo. Nikisogeza pale nitakubaliwa au nitakataliwa? Japo ndio na sura ya Mbosso, lakini Mbosso pale ni yupo pale. Ushaelewa? Mimi naweza kwenda pale pia sijajua kama nitapokelewa au sitapokelewa. Ile na imani upo mwaka nitaenda. Nitajipeleka pale ili nione nyota yangu itang'aaje kwao.
Sawa sawa. Tanzania tuna maproducer wengi sana. Labda wewe ni producer yupi ambaye wangu namkubali zaidi na labda alishakuvutia kabisa kwenye na wewe ukaingia kwenye producer wa muziki?
Bwana, producer wa kwanza kabisa kunivutia mimi, kwa kwanza kabisa kwa kipindi hicho alikuwa ni Majani. Mimi niko namula sana Majani midundo yake. Lakini kipindi hicho ni yani ndio nilipoanza kujua muziki. Sielewa, lakini siku zinavyozidi kwenda nashangaa maproducer wanazidi kuongezeka. Wakatokea wengine wazuri kama Liza. Nika nimemfeel sana Liza kwa ngoma zake anazogonga. Sielewa. Liza, kuna Tachi, sasa hivi kuna Istukizi, lakini sasa hivi nikosha sana Istukizi, kuna midundo yake anapiga midundo ya kisasa. Sielewa. Pia mwenyewe na copy na ingia Instagram yake, maana kuna video nyingi sana anaachia wakati anapiga piga vinanda, anaandaa biti. Huwa na copy baadhi ya vitu japo so siviwezi, ila naamini vitu vyake anavyofanya na mimi siku nitavifanya kama anavyofanya. Na mimi nitafika alipofika yeye.
Sawa sawa.
Sitakata tamaa.
Labda changamoto zipi ambazo nakutana nazo kwenye hii kazi yako ya uproducer?
Changamoto zipo nyingi. Changamoto zipo nyingi. Sana sana kama mimi ambaye ndo bado sijaiva katika producer. Endapo msanii anakuja ana nyimbo yake ambayo haina key. Ushaelewa? Kwa hiyo producer inabidi uandae biti na umuelekeze yule msanii apite katika njia ambayo wewe umeitengeneza. Pia kuna vigumu, maana msanii pia anataka nyimbo iwe hivi, wewe unaambia hivi unavyotaka kwenda wewe, kwa ile biti haitakupokea. Au tukichonga biti yoyote hapa haitakupokea. Kwa hiyo imba hivi. Kwa mwisho wa siku pale unaweza kutoka mabishano, msanii akakasirika, akakuachia wewe na studio yako na biti lako akaondoka.
Kwa hiyo ni moja ya changamoto kwenu nyinyi maproducer.
Ni moja ya changamoto.
Sawa sawa.
Ndio hiyo.
Vipi kwa upande wa mabinti ambao wanafanya mziki? Inasemekana kwamba mabinti wanapokuja kwenu nyinyi kurekodi, wanakuja pale hawana hela, wanalialia tu, mwisho wa siku wanataka muingie katika mahusiano.
Hiyo naisikia ipo, lakini si kwamba ni wote maproducer tupo hivyo. Sio kweli, maana ni baadhi wapo hivyo. Kwa maana mabinti wajaribu kwa maproducer wengi, sio tu kwa vile umeenda kwa producer mmoja akakufanyia hivyo ukajua maana producer wote ni wapo hivyo. Sio kweli. Tunatofautiana sisi maproducer. Ushaelewa? Ina maana sehemu mfano umeambiwa hivyo. Usikata shauri. Sema ngoja leo niende kwa Mikenzo amendo mimi. Unakuja ukasema hivyo bwana mimi sina hela. Mimi nikamwambia haina noma, fanya kazi. Najua mwisho wa siku unaweza ukafanya kazi, tunabahatisha. Ukatusua, wewe utanijua, wewe utanikumbuka mimi. Unasema nilikuwa na producer wangu alikuwa anifanyia hivi na hivi na hivi, mwisho wa siku tunakuwa juu.
Sawa sawa.
PTV Tanzania.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.